Kwa hiyo moja ya kitu ambacho unapaswa kukielewa ama unapaswa kukijua ni kujua kuhusu ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao umefichika sana, pia ni ulimwengu ambao umejificha sana. Kwa hiyo hakikisha katika maisha yako unafungua macho ya rohoni. Kwa hiyo macho ya rohoni yakifunguka, basi kwako vitu havitaonekana kwa bahati mbaya. Kwako maisha yako hayatakuwa mambo yanatokea kwa bahati mbaya. Kwa hiyo kila kitu utakuwa unajua. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yako ama matokeo ama matukio ambayo yanatokea kwenye maisha yako utakuwa unaelewa na kutambua, kwa sababu unayo macho ya kiroho. Kwa hiyo macho ya kiroho yanaona kabla ya macho ya kimwili. Macho ya kiroho yanaona zaidi ya macho ya kimwili. Ndio maana una uhitaji mkubwa wa kufunguliwa macho ya kiroho. Kwa hiyo macho ya kiroho yanapofunguka, basi unaanza kuona tofauti na wanadamu wa kawaida. Macho yako ya kiroho yanapokuwa yanafunguka, basi unaanza kuona vitu tofauti na watu wa kawaida. Kwa hiyo kwako mambo yoyote yanayokuja kwako ama vitu vyovyote ambavyo vinakuja kwako, wewe hautavichukulia kikawaida, bali utakuwa na uwezo wa kuelewa. Kwa hiyo hata adui akija kwako, mtu akakutukana akakusema vibaya, lakini wewe jicho lako litakuwa ni la zaidi ya watu wengine jinsi wanavyokutazama. Kwa hiyo hautahukumu kulingana na vile unavyovisikia, lakini utahukumu kulingana na vile ambavyo umeona katika roho.